Pale halikadhalika patroni, kuna zoezi linaenda kufanyika mahali hapa. Kamati ya maandalizi, yaani nikisema 1 2 3 mmeshafika mahali hapa. Kamati ya maandalizi, ninaomba patroni chukua keki au matroni nenda kuchukua keki, wakabidhi maharusi, nao pia wataikabidhi kwa kamati. Mwenyekiti na kamati ya maandalizi, karibu. Hiyo mwana kamati, kamata keki hiyo.
Hii Biblia, mwanamke akiona mwanamume amemshinda anafungua fungu. Sasa tangazo la mwisho nasema hivi, mkamwana wangu usimdharau mimi, mwanangu usimdharau wa kwanza ni yule. Ndiyo tangazo lenyewe. Ukipata shida mwanaume akikusumbua, nenda kwa paroko. Paroko ndio kiongozi wetu wa Kristo. Mimi nafuatia. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Asante sana, mmekabidhiwa neno la Mungu, mkasali mkasome. Karibu shangazi. Karibu shangazi. Wakati shangazi anakuja, kaka na dada, naomba mjiandae. Studio mlete anti. Hapa anachezea shangazi.
Yesu alisema wacheni watoto, walionyesha upendo kwa watoto, alionyesha upendo kwa watoto.
Asante sana. Aliyesimama mbele yenu ndiye shangazi katika jamii yetu ya Ukerewe. Shangazi sasa ndio wa mkuu wa ukoo, kwa lugha nyingine ndio baba. Kwa hiyo amekuja na zawadi zake kwa kijana wetu ambaye anaitwa Emmanuel Maharusi au maharusi wetu. Sasa utaona zawadi zitakavyotoka. Naomba shangazi uweze kutoa zawadi hiyo mara moja. Tunaanza 3, 2, 1.
Wow! Makofi na vigelegele kwa shangazi. Makofi na vigelegele kwa shangazi. Jamani, niseme nisiseme? Yaani wakati shangazi ya ile anaanza noti 1, mimi nilikuwa na hesabu ya pili, ya tatu, ya 20, 21, 22, 23, ngapi hapo? Soma hiyo ngapi hiyo?
Ndiyo mtoto wa 10 au mziwanda atakayezaliwa, mtoto wa 10 kuzaliwa na shangazi. Watu wanaona anataka mzawadie apate, atazawadiwa dume la ng'ombe au jike. Kwa hiyo zawadi itakayotoka ni dume la ng'ombe. Sasa zawadi iliyotoka humo inaunganishwa na dume la ng'ombe. Dume la ng'ombe huko kwetu Sio kama haya ya kizungu haya. Yale yenye mnahitaji yenye nundu kubwa. Kwetu hakuna pembe ndefu, nundu kubwa. Kwa hiyo zawadi iliyotoka humu na dume la ng'ombe lipo.
Asante sana. Karibu baba.
Asante MC. Sisi kama kaka zake na bwana harusi tuna zawadi kidogo, ila ni ya muhimu sana. Tutatoa zawadi kama ya shilingi 300,000.
Wow, mmesikia lakini 300,000 cash.
300,000 hizi tunawapa kwa sababu moja maalum kwamba pamoja na hii zawadi na kiwanja MC, pamoja na hii zawadi tunawapa zawadi ya kiwanja kwa Dar es Salaam, kwa sababu sisi ndio tunakoishi. Kwa hiyo tunamhamasisha mdogo wetu baadaye akijipanga atakuja tutamkabidhi moja kwa moja. Tutakapomkabidhi tunamshauri ajenge kwa haraka, hata kama sio kwa asilimia kama tunajenga sisi, angalau aweke mjengo. Nafikiri umenielewa. Tena bahati nzuri huyu bwana mdogo wakati mimi najenga nyumba alikuwa anaisimamia. Kwa principles za kujenga nyumba anazijua, sio mgeni sana. Anajua. Kwa bwana mdogo sikuangusha.
Piga makofi. Hao ni kina kaka hao. Wanatoa kiwanja, wanatoa na pesa za kujengea. Kijana unahamasishwa kusoma. Studio, na kisha utarudi kuketi. Studio, naomba walete wazazi wa bibi harusi. Karibuni familia, karibuni kwa ajili ya watoto wenu. Asante sana. Hizo ni zawadi upande wa binti yetu kwa wazazi wa Malkia. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nadhani sisi kazi yetu ilishakwisha hapa, tulikuwa tunawapa sapoti na kuwapa joto. Bwana yetu asifiwe sana. Kwenye bahasha hapo nyuma kuna chochote, shikeni vizuri, tumewapa sapoti.
Namna hiyo, bila kupoteza muda, timu Aquinas, wale watoto wa Aquinas, wale jitu laonekani.
Chereko chereko mwanenu nimekuwa, zile kuringa mideko itapungua. Asante mama, ulinifunza nikajua. Baba kasema kuomba Mungu raha chungi kununua. Tena siku nasisitizi sana, kwa baraka za baba na mama tunadua. Mwambie paparazi pingamizi wenye visa,
Leta mzigo nyumbani kwako, tunaomba upokee.
Asante sana. Subiri kwanza, DJ subiri. Ninawapa ofa Queeners. Mtakuwa watu wa kwanza kabisa kupiga picha na maharusi. Binti mama harusi sogea mbele. Naomba viti viwili mahali hapa. Na jinsi mlivyo, wengine mtakuwa mnatabasamu kama mnalia, maana mmependeza kupindukia. Ninawapa dakika moja. Nawapa dakika moja ya picha. Mtakapoichezea hamtapata picha tena. Nawapeni dakika moja. Asante sana. Asante sana DJ, twende kazi. Asante sana.
Tumefurahi sana na tunampongeza college mate wetu Mtesigwa Magoti E kwa namna ya pekee kabisa, kwa sababu tulipokuwa chuoni watu wengi hawakujua. Koleta, popote ulipo, simama utusalimie. Hawa waliopo mbele yako ni mababa zako na mashangazi zako, waheshimu sana, wapungie mkono.
Hatari sana. Hatari sana.
Asante. Baada ya hapo, naomba nitoe fursa hii kwa muhasibu. Tuna kikundi chetu cha ma college mates wote ambao tulisoma St. Augustine University of Tanzania Mtwara Campus. Naomba nimkaribishe muhasibu aseme chochote, halafu tuondoke. Asante. Muhasibu, karibu.
Asante. Habari za saizi mabibi na mabwana. Kwa kuwa tuna umoja wetu sauti, tumeamua kutoa shilingi 500,000.
Ni kidogo, ni kidogo, ni kidogo. Kama mwenyekiti, chonde chonde, muhasibu wangu, angalia angalia, tufanye ikamilike iwe milioni 1, itapendeza zaidi. Joint venture account ambayo wao wawili wanaiamini, tudeposit Jumatatu saa 2:30 asubuhi kiasi cha milioni 1. Asanteni sana. Kama ipo tupatiwe sasa hivi, muhasibu yuko na checkbook hapo, tumalize. Asante.
Makofi sana. Inapendeza namna hiyo. Mara nyingi wasomi wote mliko, naomba mjiandae. Kabla kamati ya mjaja dada Esther na kuomba haraka. Dada Esther uliko, kamati njooni. Studio naomba mlete Esther, kamati njooni pia.
Hapa ni risiti.
Manga tulia. Tulia manga. Tulia kidevu.
Hii zawadi nakukabidhi wewe kama wifi yangu, wewe ndo mama wa familia.
Katibu anaongea. Okay, licha ya milioni 1 ambayo tumeamua kumzawadia bwana na bibi harusi, lakini pia kamati inatoa malazi kwa jina la kizungu honeymoon. Kwa muda wa siku ngapi vile? Kwa muda wa siku 2 katika hoteli hii hii. Tunashukuru Mungu.
Asante sana, naomba tuchukue picha maharusi na kamati. Naomba tukae mkao wa picha, tutulie tupate picha. Sawa. Naomba mwenyekiti utabaki hapo, dada utabaki hapo, mwa nani dada pale naye pia atabaki hapa, wengine sogeni pembeni, bado muda kuondoka, mtapata zawadi yenu. Haya, mwenyekiti, dada, dada hapo, naomba wadada. Asante, napendeza namna hii. Basi studio, naomba wape zawadi kamati, wape zawadi kamati, wacheze kidogo na kisha wataondoka, na pia wageni wangu waalikwa wote tutakuja kumalizia. Asante sana.
Hapa, lakini mfalme wetu ana neno la kusema kabla tujaenda kupata chakula.
Jamani, kwa kweli nina furaha isiyo kifani. Kwanza kwa kuniheshimu pale tulipoalika nanyi mkaitikia wito. Kwa kweli naomba niseme asanteni sana. Pale kazini tulikuwa mabachela wengi kwelikweli, tupo wengi, lakini kuna wale wanajiita masinia bachela, wao ni wakongwe na mimi nilikuwa miongoni mwao. Sasa wenzangu mimi nimeacha, na wapo baadhi ya vijana na waachia vijiti. Mojawapo ni Madam Efrazia, na kuomba chonde chonde mdogo wangu, fanya hima kabla ya mwaka kuisha useme neno.
Hatari sana.
Lakini pia nina senior bachelor Mr. Zakayo Changa, tafadhali sana blaza.
Hatari sana.
Blaza, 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 nimekukuta kazini, mimi nimetangulia, na kuomba sana kwa heshima na taadhima, mwaka usiishe. Lakini pia Mr. Moses, popote ulipo blaza, shangazi amesema maneno mazito, naomba uyazingatie. Baada ya kuyasema hayo machache, naomba pia nimjumuishe Mr. Vitus Prosper, popote ulipo blaza, unasikika. Kitarusi, wewe umeanza kazi toka mwaka 2000 lakini hujasema neno. Tafadhali sana nakuomba. Sarumu, popote ulipo blaza, sina mashaka na wewe umeshaniambia maneno fulani fulani, bila shaka kabla ya mwaka kuisha utasema neno. Jamani, nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Naomba tuendelee kushirikiana katika masuala mbalimbali ya kijamii. Niwatakie usiku mwema kwa wale ambao mnasafiri, basi Mwenyezi Mungu akapate kuwa msaada kwenu na kuwaongoza muweze kufika salama kule mnakokwenda, ili muweze kuzikuta familia zenu zikiwa salama. Napenda kusema asanteni sana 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 sana. Karibuni siku nyingine tena.
Tubariki chakula, tuombe. Bariki Mungu wetu chakula ulichotupatia, tupate nguvu za kutumikia mema. Amina.
Meza hadi meza kwa ajili ya kupata chakula. Asante sana DJ, naomba wapeleke maharusi wetu.
Maisha ya ndoa yafananishwa na safari ndefu, njiani kuna mambo mengi.
Utapita milima pia na mabonde, yahitaji uvumilivu sana.
Jiepushe na marafiki ambao ni wanafiki, maana hao wana chuki binafsi. Nakupenda mpenzi wangu, maana wewe ulinipenda,
Kuoe sijajuta.
Mume wangu wa moyo, nakupenda sana penzi, tangu ni kuandame sijajuta. Wewe ni chanzo cha amani, furaha moyoni mwangu, tangu ni kuandame sijajuta. Asubuhi kwangu ni njema, mchana mwema sana.
Furahi ya shangwe ya kuburudisha. Basi ninaomba niwalete kwenu maharusi wetu pamoja na wasimamizi wao. Taratibu mshuke mje mahali hapa, na kisha nitaambia nini cha kufanya. Na wakati wanaendelea kushuka, ni vyema nikajitambulisha kwenu MC wenu. Unaposema MC maanisha kwamba Messenger of Christ. Ukipenda waweza kuniita Neema Msami, jina la wazazi wangu, jina la kupokelea mshahara. Waweza kuniita Mrs. Goromela, jina la kijamii, au waweza kuniita Mama Jocelyn, Mama Esther, Mama Judith. Waweza kuniita vile utakavyotaka, waweza kuniita Mama Msami, yote ni majina yangu. Ninapatikana Mtwara na wasimamizi na liendele.
Hatari sana.
Tendo linalofuata moja kwa moja kwenda kufungua mziki. Tutaenda kucheza na maharusi wetu. DJ, naomba ulete mziki ili maharusi wetu wafungue mziki.
Bwana Yesu nakupenda, wewe uliyenipenda mimi, sina chochote cha kulipa, chalingana na upendo wako. Ya thamani yote ni
Wengine tutabaki ukumbini tukiendelea kucheza mpaka mwisho. Asante sana.
Maisha ya ndoa yafananishwa na safari ndefu, njiani kuna mambo mengi.
Utapita milima pia na mabonde, yahitaji uvumilivu.